Hivi sasa ni saa 2 kamili.
Bado tupo kwenye safari ya Kumepambazuka na sasa ni habari nyepesi.
Nikualike katika habari nyepesi nyepesi, msikilizaji wa RADIOONE, tukiwa nayo benki ya NMB, na nikwambia kwamba mimi nimefikia azimio moja tu tena usawa huu mambo yalivyo. Sitaki hata shilingi 10 yangu ilale nje. Hakuna namna nitafanya muamala wote ambao unahitaji nirudishiwe change alafu nisipate tena change iliyo kamili. Unatoa shilingi 10,000 afu unaambiwa bwana samani, sina shilingi 500. Basi wewe unasema nitaipitia baadaye, au unaondoka huku umekuwa mnyonge. Nikwambia kwamba tawi lolote la NMB panapotolewa huduma ya sarafu, mtu yeyote unaweza kufika katika tawi la karibu yako na kubadili fedha zako za noti na kupata sarafu au hata kubadilisha sarafu chakavu na kupatiwa mpya katika kiwango kile kile. Wewe kondakta ambao unanisikiliza hivi sasa, acha kugombana na abiria wako kisa tu una change kamili. Wewe mangi hapo dukani, watu wanakuja wananunua sukari, mchele, unga, alafu unakosa change shilingi 500. 500 ni nyingi. Fikiria unazikusanya kusanya 500 kwa watu kama 20 hivi kwa siku, shilingi ngapi hiyo? Sasa hata wewe mfanyabiashara, epuka wateja kukukimbia kwa sababu tu eti unakosa change. Tembelea tawi lolote la benki ya NMB. Kuna dirisha maalum katika kila tawi la NMB ambalo liko karibu yako, tayari kabisa kukupatia huduma ya sarafu kwa wepesi, salama na haraka. Sasa biashara haichelewi wala kukwama. Kuna change kamili. Wale wajanja wa kuuza vitu shilingi 2995 tunakuambia hatuachi kitu. 500 zipo tele NMB, shilingi 10 zipo tele, 50, 100, 200, 500 ndio usionge. Haya ni mambo ambayo yameandaliwa vizuri kabisa na NMB.
Mwanangu jifunze NMB, kijana jipange NMB, ishi kijanja NMB, maslahi kulinda NMB, malengo fikia NMB, wajibu ni wako. Hakuna mzazi aijua siri ya kesho yake au hata kutambua tamu wachaje mtoto wake. Ni wajibu tunza fedha kwa ajili ya mwana. Dunia ina mengi nayo mengi hayana maana. Mtoto ana mahitaji mengi baba, afya, elimu, boresha maisha, weka sasa.
Sasa, sasa, jifunze sasa, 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 jipange sasa, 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 wajibika sasa, sasa, sasa.
Yetu safari msikilizaji ianzie kule London nchini Uingereza. Tineja mmoja raia wa Uingereza amepoteza uwezo wake wa kuona vizuri na anakabiliwa pia na uwezekano wa kupofuka macho yake. Hii ni baada ya kufululiza kula chipsi mayai kwa muda wa miaka 4 mfululizo. Wale wa chipsi mayai, hasa wazee wa maeneo ya Ilala na Kinondoni, sikilizeni vizuri. Tineja mmoja raia wa Uingereza amepoteza uwezo wake wa kuona vizuri na anakabiliwa pia na uwezekano wa kupofuka macho yake. Hii ni baada ya kufululiza kula chipsi mayai kwa muda wa miaka 4 mfululizo. Kila siku yeye anagonga chipsi yai. Kwa mujibu wa ripoti za utafiti wa madaktari nchini Uingereza, tatizo la tineja huyo ambalo limewashtua wataalamu wa tiba ya macho nchini Uingereza ni la kwanza kugunduliwa kitaalam na linafungua ukurasa mpya wa madaktari wa macho kuchunguza kwa umakini madhara ya chipsi yai. Katika ripoti iliyotolewa na hospitali ya macho kwa Uingereza, imeelezwa kuwa tineja huyo awali alianza kupatwa na matatizo ya kuumwa kichwa na kusinzia kwa muda mrefu, na vipimo vya awali vya madaktari vilionyesha ana tatizo la ukosefu wa vitamini mbalimbali mwilini kwa kiwango kikubwa pamoja na sukari. Hali hiyo iliwashtua madaktari, ikiwa ni pamoja na udhaifu wake wa kuona, jambo ambalo liliwafanya wamfanyie uchunguzi kwa mwaka mmoja, na ndipo alipogundua kuwa kilichosababisha matatizo yake hayo ni kula sana chips mayai kwa muda mrefu na kukosa vyakula vingine pamoja na matunda kwa wingi.
Utafiti huo umewashtua wazazi na walimu wa shule nyingi nchini Uingereza ambao sasa wameanza kuangalia kwa umakini ulaji wa watoto wao, hasa chips mayai. Vipi wewe mwanao anagonga sana chips yai? Mfuatilie kwa ukaribu. Kule Australia, mwanamke mmoja huko nchini Australia amewashitaki jirani zake baada ya kumkera na tabia yao ya kula nyama na samaki wa kuchoma kila siku. Sikiliza kwa wenzetu, yaani haya mambo bwana, na kesi imepokelewa mahakamani. Mwanamke mmoja huko nchini Australia amewashitaki majirani zake baada ya kumkera na tabia yao ya kula nyama na samaki wa kuchoma kila siku. Na kilichomkera zaidi mwanamke huyo ambaye anaitwa Sila Kaden ni sifa za majirani yao za kuchoma minyama na misamaki yao uwani katika nyumba yao ambayo imepeana mgongo na nyumba yake. Katika madai yake ya msingi mahakamani, mwanamke huyo amesema majirani zake ni watu wa masifa, wamekuwa na tabia mbaya ya kumringishia nyama na samaki wao wa kuchoma kwa kuchoma na majiko yao ya mkaa katika eneo la karibu sana na mpaka wa nyumba zao, na hivyo kusababisha moshi na harufu yote ya nyama choma kuingia nyumbani kwake na kumtamanisha. Mbali ya mashtaka hayo yanayotarajiwa kuanza kusikilizwa wiki ijayo, mwanamke huyo pia amewatuhumu sana jirani yao kwa tabia yao ya kupiga kelele kila wanapoanza kuchoma na kula samaki na nyama, jambo ambalo anahisi wanalifanya kwa makusudi ili wamrushe roho. Ni kwa sababu hizo sasa mwanamke huyo anaitaka mahakama kuamuru jirani zake kutochoma nyama katika eneo la uwanja wao, bali wakachomee mbele ya uwanja, tena mbele ya mlango wa nyumba yao, ili asisikie harufu za nyama hizo ambazo zinamtia uchu na kumjaza mate mdomoni. Kesi hiyo wiki ijayo kama nilivyokuambia, itaanza kusikilizwa. Huko ndiko kwa wenzetu bwana. So mtu anakuja mtaa wa pili unapita, watu wameangusha ng'ombe, piga sherehe, piga kinywaji, afu hata wakualiki. Ndio kwanza ukipita wanaongeza sauti, namna ya kufurahia nyama zile. Wewe unaingia nyumbani kwako naanza kuwaza, huyu akaona msinichezee, kawapeleka mahakamani. NMB ndio washirika wetu msikilizaji. Saa 2:06. Haya maisha ya ubachela magumu sana. Maisha unakaa mwenyewe mwenyewe, bado upo upo sana. Wakati mwingine anatesa sana. Jana nilimtembelea rafiki yangu mmoja anaishi maeneo ya Makongo mida ya saa 6 za mchana. Niwe mkweli, muda niliofika ulikuwa mwafaka kabisa, kwani jamaa alikuwa amebandika maji ya ugali jikoni na kashaandaandaa unga kabisa. Lakini cha ajabu, jamaa akawa bize sana kutafuta mwiko wa kusongea ugali, alikuwa hauoni. Mara kafungua kabati, hola, mwiko haupo. Kaangalia nyuma ya kabati, chali, mwiko haupo. Baada ya kama dakika 10 nikamsikia anajisemea mwenyewe na mnukuu alivyosema, da, haya maisha ubachela magumu sana rafiki yangu. Natafuta mwiko muda wote, kumbe jana usiku niliutumia kama silaha baada ya kusikia watu wanaongea pembeni na dirisha langu. Ndio nakumbuka kwamba nimeusahau kwenye nguo chafu. Nilikuwa na njaa nimeshiba.